Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Richard Nyonga, paroko msaidizi wa parokia ya Tokeo la Bwana Bugando. Leo ikiwa tarehe 9 Aprili 2023, ulimwenguni kote Wakatoliki tunasherekea Pasaka, yani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa Wakatoliki ni sherehe kubwa na ndiyo kiini cha imani yetu. Ni kiini kwa sababu ndio mwanzo wa wale wa mitume wanaanza kukusanyika tena kwa ajili ya kuanza uinjilishaji baada ya ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndiyo maana Mtume Paulo anawaandikia Wakorinto katika waraka wake wa kwanza sura ya 15 aya ya 13 hadi ya 17 akiwaambia, kama Yesu Kristo hakufufuka, mahubiri yetu hata imani yenu ni bure. Ni katika Pasaka ndiyo mwanzo na wa imani ya Kanisa Katoliki. Ni kipindi ambapo tunashuhudia Kristo aliyesulubiwa, lakini pia Kristo ambaye aliuawa anafufuka kama alivyowahidia mitume. Lakini katika sherehe hii ya Pasaka ndipo ambapo sisi pia Wakristo au wanadamu wote tunapewa ahadi ya ufufuko wetu, kama yeye mwenyewe Yesu Kristo anavyotuambia katika Injili ya Yohane sura ya 11 aya 25 hadi ya 26 akisema, mimi ndiye ufufuo na uzima, yeyote yule aaminie ataishi hata kama anakufa. Ni katika pia sherehe hii ya Pasaka ndiyo tunapewa tena amani, kama vile ambavyo Yesu Kristo alipofufuka anawatokea mitume wake akiwaambia, amani iwe kwenu. Katika ulimwengu uliojaa huzuni, ulimwengu uliojaa maumivu, ni katika ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo anatujalia tena amani katika maisha yetu, amani kutoka hali ya wasiwasi. Kila tutendapo dhambi tunakuwa na wasiwasi, hofu na mashaka. Yeye anatukomboa kwa kifo na ufufuko wake kutoka katika hali ya dhambi. Basi ambacho tunatafakari zaidi kama Wakristo tunaoamini na kuutukuza ufufuko huu ni kwamba tunaalikwa sasa nasi kufufuka katika maisha yetu. Tunafufuka katika lipi? Ni kweli Kristo alifufuka, nasi pia kila tunapoadhimisha kila mwaka sherehe hii ya Pasaka, nasi tunatakiwa tufufuke katika maisha yetu. Tufufuke katika hali ya chuki, kutoka katika hali ya chuki na kuingia katika hali ya amani. Lakini tufufuke katika hali ya kisasi, tufufuke kutoka katika hali isiyokuwa ya ukarimu katika maisha yetu, tufufuke katika hali ambayo imejaa majivuno. Huo ndio ufufuko wetu ambao tunaalikwa kila mara tutafakari tunapoadhimisha sherehe hizi za Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo.